Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, katika aqwal za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, Sheikh Sha'rawi anasema man radiya biqada'i rabbih ardahu Allahu bijamali qadarihi. Qala Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, man radiya biqada'i rabbih ardahu Allahu bijamali qadrihi. Na maneno haya bila shaka maneno ya imaniyat katika ukamilifu wa iman, katika nguzo zake, antumina bilqadari khairihi wa sharrihi, kuamini jambo lote linalofika basi Mwenyezi Mungu ameshakadiria. Masaib wa ibtilaat, mitihani na mambo yanayokufika binadamu, mihna mbalimbali, mambo ambayo si ya kufurahisha, mambo ya kutisha huzuni. Haya yote haya huku na kule, lazima mtu ayakabili mambo haya kwa ridha, moyo wake uridhike na ajue kwamba hizi zote katika rehema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Juu ya yote yanayomfika mtu halafu akatulia. Nani asiyefikwa na misiba? Nani asiyefikwa na maudhi na mateso? Nani asiyefikwa na maumivu ya kila aina? Leo kavunjika sehemu hii, leo kapata ugonjwa fulani, lakini mwisho anapona. Mfano leo kajikata, huyu kaanguka, kaumwa na shingo, kaumwa na mguu, na mengi mengineyo yanatokezea. Anaharibikiwa mtu, nyumba yake, mali yake, na vingi vinginevyo. Masaib mengi yanafika binadamu. Yanapofika mambo kama haya, hapo ndipo inapotakikana nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu ilimfanya huyu mtu awe radhi, nuru ridha, ambayo akimpa mtu binadamu, basi huyo amemtimizia imani yake baada ya nguzo nyinginezo za imani. Ridha ni tamamul mahabba, ni kutimiza mapenzi yako juu ya Mola wako ili Mola akupende. Na haya yanaleta natija gani? Kwamba mtu huyo anatakarab kwa Mola wake, anazidi kukurubia kwa Mola wake. Na jambo muhimu sana, uzuri ulioje kwamba binadamu anasogea kwa Mola wake kwa masaibu yanayomfika, kama walivyowafika mitume mitihani. Na kule kuishi kwako kwa maridhawa, umeridhia kwa kile kinachokufika, kwa kukumbuka kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kila linatusibu linatufika, basi Mwenyezi Mungu ametuandikia tufike tu. Kataba Allahu lana, sio alaina tena, bado kwamba kwa maslaha yetu, kwa sababu kuna malipo makubwa juu ya haya yanayotufika. Naam. Na binadamu akiwa katika hali anaishi katika maisha ya furaha kabisa. Watu wanaona kwamba anateseka, lakini yeye moyo wake uko radhi. Hii ni alqudratul faiqa, ni uwezo wa hali ya juu kabisa wa kuweza kustahimili masaibu yanayofika mtu binadamu, kwa kuweza kucontrol nafsi zetu na kuzielekeza kwenye ridha ya Mola, kuridhika Mola, na kukataza nyoyo zetu zikae zikalalamika sana kwa yaliyotufika, akaona kama kwamba yeye ameonewa. Naam, isiwe kama hivyo kabisa. Unapokuwa unaridhika na yale maafa yanayokufika, hapo ndo unasema unapata, unadiriki ridha, kama alivyosema la yudrikuhu illa ulul albab. Ridha hawezi mtu kuifahamu hasa nini manake ila wale watu Mwenyezi Mungu aliwajia ashabul uqul, wenye akili timamu za kuridhika.
Man radhiya biqadai rabbih ardahu Allahu bijamali qadrihi. Sheikh Sha'rawi alivyosema, yule anayeridhika na qadha ya Mola wake, Mwenyezi Mungu humridhisha kwa uzuri wa qadar anampangia uzuri. Naam. Na taban ikiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyekamilika ukamilifu, al-kamalu mutlaq, absolute, ukamilifu wa kamili, na kila anachokufanyia Mwenyezi Mungu kikakufika jambo likakufika jambo, basi ujue biyadihi alkhair, katika mikono ya Allah iko kheri tupu. Through katika hiyo kupita kwenye maafa yako, basi ndani yake mna kheri. Labda huenda baadhi ya watu akili zao ikawa kuna taksiri kidogo, wakaona kama kwamba wanaonewa, hawajadiriki ukamilifu wa Mola na kwamba Mola anafanya kila kitu. Je, umeridhika na Allah? Hal anta radhin anillah? Umeridhika na kile kinachokufika? Lazima uridhike na kile kikufikacho. Inapokuwa furaha yako inapokufika nikma, maafa, sawa sawa na furaha yako inapokufika neema, faqad radhita anillah, umeridhika na Allah. Ridha bimakruhi alqadha, ukiridhika na yale mambo yanayokufika ambayo usiyapenda, umeridhika nayo, basi arfa'u darajati alyaqin, daraja ya juu kabisa ya yaqini inakuwa, hasa moyo unapojaa radhi za ridha juu ya Mola wako, umeridhika naye, fi sarra wa fi dharra, katika furaha na katika shida, fi lghina wa fi lfaqr, katika utajiri na katika ufakiri, lazima uridhike. Katika siha na katika maradhi, lazima uridhike. Katika ndoa na kutokuwa na ndoa, umeshindwa kuoa kwa hali yako ilivyo, lazima uwe radhi na Mola wako. Useme, wewe Mola, ikiwa umenipa nimekubali, ukininyima nimeridhia, ukiniacha nimekuabudu na nitakuabudu, ukinita na nitakuitikia, nitakutekelezea yale unayoniamrisha. Na hapa inatupeleka kwenye aya ya Sura al-Baqara, mnafikiri mtaingia peponi tu? Tazameni watu waliowafika, as-sarra wadh-dharra wazuzilu, wametetemeshwa mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nusra Mwenyezi Mungu iko wapi? Akaambiwa iko karibu.